From taxi driving to driving motorcycles, women from Taita Taveta County are slowly venturing into male-dominated fields. These women have now started riding motorbikes, locally referred to as boda bodas, to be able to do the chores more easily, while some are making extra cash by working as boda boda operators. Take a look.
No, she's not a passenger waiting to be ferried to her destination. She is indeed the owner of the motorcycle. Sarah Mwikali is among many women in Kitobu area, Taita Taveta County, who own and ride motorbikes. She tells us why she chose to buy the bike.
Nilikuwa nachoka sana kurauka mapema sana kwenda shambani na kurudi, nachelewa kurudi nyumbani, na kawaida mama ana shughuli nyingi ndani ya nyumba. Kwa hivyo nikachukua jukumu la kununua pikipiki ili iweze kunirahisisha mambo yangu.
Ever since Sarah bought her motorcycle, she says her life has become easier. She's now able to get a lot of work done. However, she admits that driving boda bodas is not as easy as it looks.
Nilipokuwa naipeleka nyumbani iliniangusha ikanichoma na exhaust. Na sasa nikawa niko makini sana, tangu wakati huo sijawahi anguka tena.
Due to the long distance they walk to and from their firms, Taveta women have chosen this mode of transportation to reduce commuter costs and save time and money. Lilian Charo, one of the women leaders in the area, has been driving a motorbike for almost 10 years now, and she has this to say.
Unapoendesha pikipiki lazima ujiamini, kwa sababu pikipiki hii unaweza kufika njiani ikapata pancha, inaweza kufika njiani ikakataa kwenda. Na pikipiki sana sana haitaki uoga. Kuna watu wameendesha miaka mingi lakini hawaja qualify kuendesha pikipiki kwa sababu ni waoga.
It seems like the sky is the limit for Taita Taveta women. If it's not their kiondos safely tacked on the motorbike, it's a passenger that is being ferried for extra cash. Najma Ismail, KTN.